Ambao Simba wamejiwekea, wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ni kama vile ni hamasa, ni kama vile mmejiwekea utaratibu wenu kwamba timu yoyote itakayofika hapa Tanzania kwa juhudi ya wachezaji jumlisha benchi la ufundi, ni kama vile mnakuwa na ile umoja wa kuweza kupata matokeo. Golikipa wa klabu ya Kaizer Chiefs kule South Africa kuna kipindi alishawahi kusema kwamba aliwapa tahadhari klabu ya Horoya, aliwaambia kwamba mnapoenda kucheza katika uwanja wa Mkapa ni miongoni mwa viwanja ambavyo ni vigumu. Simba wakiwa katika uwanja wao wanakuwa sio Simba hawa ambao tunawafahamu, wanakuwa ni moto zaidi, wanakuwa na umoja zaidi. Chungeni msiende kufungwa magoli mengi. Lakini ile kauli ya golikipa yule wa Kaizer Chiefs mwisho wa siku kimeenda kutokea kile kile cha Horoya kupigwa goli 7. Unadhani hii dhana ya timu za nje ya Tanzania wanavyokuja hapa, unadhani hii kwenu nyinyi ni kama silaha tosha kwamba mkiwa kwa Mkapa mnakuwa mpo bora zaidi?
Kuna kitu kimoja watu hawaelewi ukiwafuata watu wanaofuatilia zaidi mambo ya dini watakuambia hiki kitu ambacho mimi nachoenda kukuambia. Wanasema ardhi ya nyumbani kwako ni ardhi ambayo wewe inakushibisha, inakutosheleza. Ni ardhi ambaye hata kwenye maombi yako yoyote ukifanya, unaelewa, kwenye ardhi ya nyumbani na kubeba. Sisi tunabebwa sana na ardhi ya nyumbani kwetu. Tunajua kutumia pitch ya Benjamin Mkapa. Unaelewa? Viongozi wetu ile wanalijua, na hata ndio maana nimekuambia rekodi zetu zinatubana sana kwenye uwanja wa Mkapa. Ndio maana kila anayekuja anakuja kwa tahadhari zote, na hata ukimfunga unakuwa umemfunga kweli kweli, anaumia. Unaangalia mechi na Horoya tunawafunga mpaka wanagombana wenyewe, hawaamini matokeo yanayotokea. Unaelewa kwamba sisi kwenye uwanja wetu wa nyumbani, unaelewa, tuna baraka nao. Unaelewa, uwanja wetu wa nyumbani hata tukiomba Mwenyezi Mungu anatujua kwamba hii ground ya nyumbani. Kwa hiyo maombi yetu tunavyoyaomba, ardhi yetu pia inatubeba, ni ardhi mama, ni ardhi ya kwetu. Unaelewa, ni ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo haiwezi kukufavor wewe mgeni ambao uliokuja kuliko yule mzawa yuko pale. Unaelewa, ardhi ni huduma, ardhi ndio kila kitu. Unaelewa, kwenye maisha yetu sisi binadamu watu wengi wanashinda kuelewa. Wanasema uhai wa binadamu kuna vitu vitatu, kuna hewa, unaelewa, kuna maji, kuna ardhi. Yaani ni vitu ambavyo hivyo ni must kwako. Unaelewa, ardhi ni kitu ambacho wewe kinakupa afya always. Yaani kile kitendo cha kutembea kwenye ardhi, ndio maana ukiwapata wale watu wanaojua sana dini wanapenda sana utumie kwa siku hata masaa kadhaa utembee peku. Yaani ardhi kuna vitu, kuna vitamini fulani unavipata. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ardhi yetu sisi ya nyumbani, uwanja wetu wa Benjamin Mkapa unatubeba kwa sababu rekodi tumeziweka sisi wenyewe Simba Sports Club, na hakuna mwingine yoyote aliyoiweka ndani ya Tanzania, na wengine wanaokuja wanafuata wanaiga hizo nyayo, lakini Simba ndo tulianza kuweka hiyo rekodi kwamba uwanja nyumbani kuwa machinjio ya yoyote anayekuja nyumbani. Na uliona tulianza toka misimu kadhaa iliyopita nyuma, walikuja FC Vita, walikuja Nkana, walikuja timu nyingi zilizokuja hapa hazijatoka salama. Kila mtu alitoka hapo na kilio chake, unaelewa. Kuna wengine walitufunga kwao wakaja hapa. Huyo Kaizer Chiefs mwenyewe tulienda nyumbani kwake alitufunga goli 4, lakini alivyokuja kwa Mkapa cha moto alikionja, unaelewa. Ndio maana hata golikipa wao anajua kwamba kwa Mkapa sio uwanja mwepesi kama unavyofikiria. Unaelewa, ndani ya dakika 90 kocha wao aliiva, alikuwa mwekundu, japo tulipata goli 3. Kwa hiyo walipata aggregate ya nyumbani, walitufunga magoli 4, walipata goli 1 advantage, lakini mpira ulikuwa mkubwa sana na zingeongezwa hata dakika 5, mimi nilikuwa na uhakika kabisa kwamba shughuli yao ilikuwa imeishia hapo. Unaona? Kwa hiyo niseme kwamba ardhi yetu ya nyumbani inatubeba na inatupenda na sisi tunaipenda, na hata tukifanya maombi Mwenyezi Mungu anatubariki na ardhi yetu inatubariki. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana wana Simba kwenye uwanja wetu wa nyumbani, na ni mechi ambayo kwetu sisi ni ngumu zaidi kwa sababu tunaanzia nyumbani tunaenda ugenini. Tungekuwa tumetoka ugenini tunakuja nyumbani, tungejibalance huko ugenini tusifungwe nyingi, alafu ardhi yetu ingetubeba. Lakini tunaanzia hapa tunaenda kumalizia ugenini, haina budi kushinda goli ambazo zitatufanya sisi tufuzu twende nusu fainali. Na nikwambie tu kiukweli, naona Simba ana nafasi ya kwenda nusu fainali na akatengeneza historia nyingine kumtoa tena kwa mara nyingine bingwa mtetezi ambaye ni mkali zaidi. Sio unaifunga timu ambayo labda unaitoa timu ambayo dhaifu, unaitoa timu ambayo iko strong, ina kila kitu. Hebu fikiria, wamekuja jana, wamekuja na ndege ya binafsi, ndege ambao wamekuja watu zaidi, ndege ya kukodi, wamekuja zaidi ya watu 50. Sasa unafikiria ni timu kubwa tunacheza nao, ni timu kubwa sana ndani ya Afrika, ni timu ambayo imejipambanua, ni timu ambayo imeshachukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika, unaelewa, mara nyingi zaidi, unaelewa.
Kwa hiyo tunacheza na timu ambayo zenye uwezo, na hii ni maana halisi unapotaka kukompea kwamba wewe ni mkubwa kwenye mashindano makubwa, kwa hiyo lazima ukutane na hao watu, haina huwezi kuwakwepa, yani huwezi kuwakwepa hao watu, yani lazima ucheze nao wakina Wydad, lazima ucheze nao wakina Al Ahly, lazima ucheze nao wakina Mamelodi Sundowns, yani kwa sababu wale ni wakubwa, ni magiant wako pale, na always wao ndoto zao kufikiria ni kubeba huo ubingwa wa Afrika tu, hawanaga kitu kingine. Kwa hiyo na wewe unapotaka kujikompea na wao lazima ujipambanue, na ndio maana anasemaga tunapotaka kujikompea na watu hawa lazima na sisi tu tuna wachezaji bora, unaelewa, licha ya kuwa na kikosi bora, unaelewa, at least tu tuna wachezaji bora, yani wachezaji ambao ndani ya dakika 90 kwenye pitch wanakupa matokeo, unaelewa, unaweza ukakompete nao, unaelewa, alafu vingine vikafanya nini, vikafuata. Lakini kama una wachezaji dhaifu huwezi kucompete nao watu. Kwa sisi tuna imani sasa hivi kwa muunganiko wetu uliokuwepo, viongozi, wanachama, mashabiki, unaelewa, tuna imani kubwa sana. Jumamosi mapema sana tutakuwa Benjamin Mkapa. Naona hamasa imeenda ime click zaidi, na nilishasema kwamba ujaji wa mashabiki kwenye pitch, ujaji wa mashabiki kwenye uwanja inategemeana na matokeo unayopata. Simba tumepata matokeo mazuri na Horoya, tumepata matokeo mazuri na Mtani, unaelewa, na tunaelekea kwenye mechi kubwa. Hii mechi mimi niwaambie, uwanja ule utajaa na watu watakuja kwa wingi zaidi, kwa sababu watakuja kuishinikiza timu yao ipate matokeo dhidi ya Wydad, na watakuja wengine kuja kushangaa kwamba hii ndo Simba iliyomfunga Horoya goli 7, hii ndo Simba iliyomfunga Mtani goli 2-0. Kwa kuna watu watakuja uwanjani kujua kwamba timu hii inahitaji matokeo ya kufuzu, na kuna watu watakuja kushangaa. Yani kuna mtu, unajua kwenye mpira wapo mashabiki ambao wanakuaga wao wako center, unaelewa, huku Yanga ikifanya hivi ataenda Yanga, Simba ikifanya hivi ataenda huku. Kwa hiyo yeye huaga anakuwa hana msimamo, yuko neutral, unaelewa. Kwa hiyo wale naye tutawapata Jumamosi, watakuja kwa atakuja kwa dhumuni gani? Kuja kuangalia kwamba hii ndo Simba iliyomfunga Yanga, hii ndo Simba iliyomfunga Horoya, ngoja nije niangalie na kwa Wydad itafanya nini. Kwa hiyo tutapata wageni wengi, mashabiki wa dharura, tutapata pia mashabiki wale ambao waliokuwa neutral, tutapata pia mashabiki wa mpira ambao wao always wanakuaga timu zote za kwao, unaelewa, na tutapata mashabiki halisi kabisa wa Simba Sports. Kwa hiyo uwanja watu 60,000 na uhakika watajaa mapema zaidi kabla ya mechi saa 10, nafikiri ndani ya saa 7 saa 8 uwanja utakuwa full house na watu watakuwa kwa wingi sana. Tiketi watu wananunua sana sasa hivi. Uzuri zaidi sasa hivi kidogo mambo yameendelea kwenye platform mbalimbali za dijitali. Unapata tiketi zako kwa njia ya simu. Vituo vimeshatangazwa tayari vinavyouza tiketi, kwa kila mtu atanunua tiketi yake. Kwa sisi ambao tuliokuwa Dar es Salaam, nasemaga kila siku, kama una kadi yako ambayo imeshasajiliwa, nunua kwa njia ya simu, mitandao yako yote ambayo unayotumia. Ukishanunua unapata fursa nzuri siku ya Jumamosi mapema, unatoka zako mdogo mdogo Taifa, unaingia unapanchi kadi yako, unaingia zako ndani, unatafuta nafasi yako, unakaa, kama ni mzunguko, kama ni orange, kama ni VIP C au D au B, unaelewa, ni we mwenyewe tiketi yako jinsi ulivyokata we mwenyewe. Kwa hiyo unachukua nafasi yako, unakaa, unasubiria muda ambao ni saa 10, unaelewa, tukinaenda kikunuka pale ndani ya dakika 90 zikiisha, basi unatoka na matokeo ambayo halisia kabisa ya muda mwafaka kabisa, kwamba unajua timu yangu mimi sasa mwelekeo wake uko wapi.
Unaiona Simba kwenda kushinda magoli mangapi siku ya Jumamosi?
Naona tunaenda kushinda magoli zaidi ya mawili pia, kwa sababu naona kabisa Wydad watakuja na moto na wao kushambulia wakitaka matokeo. Simba tutacheza kwa kuwaheshimu na nina uhakika tunapata magoli zaidi ya mawili kuendelea, zaidi ya mawili kuendelea. Hatutowafunga goli moja, goli moja hapana, tutawafunga goli mbili na kuendelea, unaelewa. Inaweza ikawa tatu, inaweza zikawa hata nne, inategemea na wachezaji wameamkaje, unaelewa, na Mwenyezi Mungu maombi yetu kayajibu vipi, na morali na siku ya mchezo itakuwaje. Na imani kabisa wachezaji wote wataamka vizuri. Yoyote atakayepangwa mchezaji wa Simba akivaa jezi atajua anacheza mechi gani ngumu, kwa hiyo watajituma zaidi na kujua kabisa tunataka matokeo ya kufuzu, na hapa nyumbani ndo tunahitaji tupate matokeo hayo ya kufuzu. Tukienda ugenini tunajua cha kwenda kufanya ugenini, twende tukajilinde, twende tukafanye nini ili tuweze kumaintain ushindi ambao tuliopata nyumbani, tuende kusonga mbele. Hakuna chance nyingine, hakuna njia nyingine ya kusema kwamba eti tukimkosa hapa tuende nyumbani kwake, ni uongo. Tusijidanganye, tupate matokeo hapa hapa ambayo kidogo yatatugea nafasi. Hata tukipata matokeo ya goli 4 bila, hata tukipata matokeo ya goli 5 bila, yasitugee sisi nafasi ya kutembea kifua mbele kwamba tumemaliza mchezo. Ehe, kwa sababu tuna mechi nyumbani kwao. Sisi tupate matokeo yoyote Ya ushindi, goli 4, goli 3, goli 2, unaelewa, lakini sio goli moja, goli 2, 3, 4, hata tukipata 5 chances zimepatikana goli 5 bila, sawa, lakini tusijitanue, tusitembee kifua mbele kwamba tumemaliza mchezo, tunaweza tukaenda kupigwa kule hata goli 10. Unaelewa? Kwa sababu huwezi kujua naye nyumbani kwake kajipangaje, hali ya nyumbani kwake imempokeaje. Unaelewa, na wewe mgeni itakupokeaje. Kwa hiyo siku zote tujivunie cha kwetu, afu hivi vingine tuache matokeo mengine huko yatakayoenda kutokea. Tukipata matokeo ambayo sio mazuri hapa, basi safari yetu naiona kabisa inaenda kuishia hapa hapa kwa Mkapa. Tukipata matokeo ambayo mazuri hapa, naona kabisa safari yetu inaenda kwenye matumaini. Unaelewa kwamba hata huko tunakoelekea hata wao hawatakuja kwa kutuheshimu. Watacheza kwa kutuheshimu, wakijua kabisa tukiacha nafasi wanaweza wakatufunga hata huko. Kwa hiyo itatugea sisi advantage ya kusonga mbele zaidi ikiwa nyumbani tumeshashinda goli za kutosha zaidi.
Azungumza kuelekea mchezo wa dabi Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao utakayepigwa siku ya Jumamosi tarehe 22 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira saa 10 kamili za jioni. Nyami.